Habari za muda huu wapenzi wafuatiliaji wa makala zetu kupitia chaneli hii pendwa, chaneli ambayo imekuahidi na iko tayari kuwa karibu nawe katika nyakati tofauti tofauti, kukuletea masomo, makala, simulizi, ili mradi kukupa elimu ya maumbile na nyota kwa ujumla. Kama ilivyo ada, leo tumekuletea somo linalohusu utabiri wa nyota katika siku ya Jumamosi ambayo ni tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Hebu ungana nasi mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kupata utabiri wa nyota yako na uweze kuufahamu. Vile vile nitumie fursa hii kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, hebu subscribe channel yetu na ubofye alama ya kengele, yani kuweka notification on, ili uwe miongoni mwa watu wa kwanza kupata somo letu pindi tutakapoweka somo jipya. Ungana nami mpaka mwisho wa makala hii ya leo ili uweze kujua utabiri wa nyota yako. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile ambayo ni nyota ya punda. Naomba tukumbushane kuwa nyota ya punda ni kwa watu waliozaliwa kuanzia tarehe 21 mwezi wa 3 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 4. Vile vile ni kwa watu wenye herufi A, M na Y mwanzoni mwa majina yao. Katika siku hii ya Jumamosi usijitolee kwenye lolote. Utakuja kujutia sana baadaye, ni kwa kuwa tu wema wako leo hauna faida yoyote kwako, na zaidi utazomewa au utalaumiwa. Na hii hali wewe umeshaizoea. Mwisho wa siku kujikuta unajitolea kwa mtu lakini hana lolote kwako. Hivyo kuwa makini sana. Jumamosi hii ukikutana na mtu amevaa nguo chafu nyeusi, basi utapoteza kitu chako cha thamani au utaibiwa au kutapeliwa. Watu wenye nyota ya punda wanashauriwa kufanya kazi za masuala ya kipesa au kibenki, lakini vile vile kazi zozote za uuzaji, iwe ni duka au chochote. Vile vile kufanya kazi za ualimu au ukufunzi, kufanya kazi za michezo, uokoaji pamoja na uwanajeshi. Tukiitazama nyota ya ng'ombe ambayo ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, nyota hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 5. Vile vile ni kwa wale wenye herufi B, herufi N na herufi Z mwanzoni mwa majina yao. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, utakachokipata leo kitumie mapema na vile vile kitumie vizuri zaidi, kwa kuwa kitaisha haraka, na usipokuwa makini unaweza kutokuona kile ulichokifanya kupitia pesa hiyo. Pesa unayoisubiri kwa hamu utaipata, ila kwa shida, na unapaswa kuongeza usiri katika majambo yako. Tukitazama kazi ambazo watu wenye nyota ya ng'ombe zinawafaa ni masuala ya muziki au biashara za muziki, sanaa ya uchoraji na uchongaji, uhasibu, kilimo au mashamba, vyakula, vinywaji au masuala ya hoteli. Lakini vile vile wanafaa kufanya kazi za ujenzi. Tukiitazama nyota ya mapacha ambayo ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, nyota hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia tarehe 22 ya mwezi wa 5 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 6. Vile vile ni kwa wale wenye herufi C na O mwanzoni mwa majina yao. Wewe mwenye nyota ya mapacha utapata maudhi sana siku ya leo na unaweza kujisikia hovyo hovyo siku nzima ya leo. Hivyo jitahidi kula kwa wakati na ujizuie na msongo wa mawazo. Pia usitoe msaada wowote leo, utaujutia baadaye na utabezwa kwa msaada wako. Watu wenye nyota ya mapacha wanafaa kufanya kazi za biashara za usafirishaji, ualimu, utangazaji, ufasiri lugha, uchapishaji pamoja na ushauri kwa ujumla. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa utapata utulivu na mahusiano yako unayoyawaza yatakuwa mazuri na upendo utaongezeka zaidi. Jitahidi kupunguza migogoro mliokuwa nayo na hatima yenu ni nzuri sana. Wakumbuke wazazi wako leo au wazee wako au walezi wako ili kujenga mazuri zaidi katika mipango yako. Na kama walishatangulia mbele za haki, basi wafanyie dua katika siku ya leo. Kazi zinazowafaa watu wenye nyota ya kaa ni kazi za uuzaji madawa, masuala ya baharini au ubaharia, kazi za benki, kazi za kuwahudumia watoto, kazi za upishi, kazi za usimamizi pamoja na uandishi. Tukiitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Simba. Hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia tarehe 23 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 8. Vile vile ni kwa wale wenye herufi E na herufi Q mwanzoni mwa majina yao. Wewe mwenye nyota ya Simba unashauriwa kulipa madeni yako, na ikiwa unadai basi dai leo, kwa kuwa wadeni wako sasa hivi wapo vizuri na watakulipa. Kuwa makini na siri zako. Kuwa makini na siri zako leo zinaweza kukuharibia mipango yako yote.
Watu wenye nyota ya Simba wanafaa kufanya kazi za masuala ya vijana, ualimu, sinema, usimamizi wa kazi, michezo pamoja na kazi za sonara. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mashuke. Nyota hii ya Mashuke ni kwa wale waliozaliwa kuanzia tarehe 22 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 9. Pia ni kwa wale wenye herufi F na herufi R mwanzoni mwa majina yao. Fahamu kuwa mahusiano yako yatakuwa mazuri baada ya muda kupita, takriban kama wiki mbili. Amani itarejea kama zamani, ila makosa yako ya nyuma yazike, yasijirudie, utapoteza kila kitu. Kipato chako au biashara zako zitakuwa ngumu kwa muda, lakini baada ya muda hali itapita na yote yataenda vizuri. Kazi zinazowafaa watu wenye nyota ya Mashuke ni kazi za ukatibu, uchapishaji, uongozaji, kazi za elimu, kazi za afya na biashara kwa ujumla. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mizani. Wewe mwenye nyota ya Mizani utapendwa zaidi na mtu wako wa karibu, na watakukumbuka ndugu zako, na utahurumiwa na kila mtu kutokana na hali yako kwa sasa, ila kheri itapatikana, bahati zako zote zitarudi. Kazi zinazowafaa watu wenye nyota ya Mizani ni kazi za kidini, siasa, uhakimu, kazi za sheria, sanaa ya uimbaji na uigizaji, ushauri wa masuala ya urembo na ndoa, na masuala ya uhusiano wa kijamii au utumishi wa umma. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Nge. Nyota hii ya Nge ni kwa wale waliozaliwa kuanzia tarehe 22 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 11. Vile vile ni kwa wale wenye herufi H na herufi T mwanzoni mwa majina yao. Wewe mwenye nyota ya Nge, tegemea kufanikiwa mengi baada ya huzuni kubwa uliyoipitia siku kadhaa na mitihani fulani uliyoipata. Basi mengi yatabadilika na kuwa mazuri sana kwako, na utakuwa mwenye bahati nzuri na kubwa sana kwenye utafutaji wako kwa ujumla. Itumie vizuri nafasi uliyoipata, na siku ya leo usiruhusu ugomvi ukutawale. Jaribu kukaa nao mbali kuliko kuukumbatia ugomvi, kwa kuwa utakujengea picha mbaya na huenda ukapoteza bahati zako kupitia ugomvi huo. Hivyo jichunge sana na ugomvi. Kazi zinazowafaa watu wenye nyota ya Nge ni kazi za upelelezi, kazi za historia, kazi za ufundi bomba, usimamizi, kazi za uchunguzi, kazi za famasia na ushauri wa masuala ya mapenzi. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mshale. Nyota ya Mshale ni kwa wale waliozaliwa kuanzia tarehe 22 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 12. Vile vile ni kwa wale wanaoanza na herufi I na herufi U mwanzoni mwa majina yao. Wewe mwenye nyota ya Mshale, fundo zito lililokuwa likikusumbua kwa muda mrefu litafikia ukomo wake, na baada ya hapo utakuwa mwenye amani zaidi na mwenye bahati kubwa kubwa. Jitahidi kujifungamanisha na mambo ya dini na usiwe mpenda makelele ya ugomvi. Ugomvi utakuingiza kwenye uhasama mkubwa, hivyo endelea kuishi kama mjinga usiyejua kitu katika anasa za dunia. Pia mahusiano yako ya siri hayana kheri na wewe. Hayo mahusiano ndiyo yaliyoziba njia zako nzuri na bahati zako. Hivyo jiepushe nayo haraka uwezavyo, na kwa sasa kila siri yako ipo wazi, bado tu kukuharibikia. Watu wenye nyota ya Mshale wanafaa kufanya kazi za uwanajeshi, kazi za uhakimu, kazi za sheria, kazi za usafirishaji kwa ujumla, kazi za uandishi, kazi za dini, kazi za ualimu, michezo pamoja na biashara. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Mbuzi. Nyota hii ya Mbuzi ni kwa wale waliozaliwa kuanzia tarehe 22 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 19 ya mwezi wa kwanza. Vile vile ni kwa wale wenye herufi J na herufi V mwanzoni mwa majina yao. Wewe mwenye nyota ya Mbuzi utakumbukwa na marafiki zako au watu mliopotezana. Pia utapata habari nzuri sana leo na utapewa kitu kizuri usichokitegemea. Mipango yako mingi itafunguka sana na utajisikia vizuri zaidi. Watu wenye nyota ya Mbuzi wanafaa kufanya kazi za siasa, udaktari wa kinywa au meno, uinjinia, uchoraji, kazi za serikali na biashara za vyakula na vinywaji. Tukiitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Ndoo. Nyota hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mpaka tarehe 18 ya mwezi wa pili. Nyota hii ni kwa wale wenye herufi K na herufi W mwanzoni mwa majina yao. Wewe mwenye nyota ya Ndoo, maudhi yatakutokea asubuhi na mchana wa leo. Na jitahidi kuwa mpinzani wa kila kitu leo, yaani toa dharura au kataa, kwa kuwa jambo hilo halitakuwa na kheri kwako, zaidi litakuletea shida na matatizo makubwa baadaye. Ukikutana na wanawake wapo wengi wanaongea ongea kwa sauti, basi utampoteza mtu muhimu sana kwenye maisha yako.
Kumpoteza mtu, kuachwa moja kwa moja au kupotea kwa uhai wa mtu. Mungu atulinde na hayo. Watu wenye nyota ya ndoo wanafaa kufanya kazi za unajimu, ufundi umeme au kompyuta na vifaa vyote vya kielektroniki. Vile vile wanafaa kufanya kazi za uchunguzi wa kisayansi, kazi za mazingira na utumishi wa umma. Tukiitazama nyota ya mwisho katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Nyota hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia tarehe 19 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 20 ya mwezi wa tatu. Wewe mwenye nyota ya samaki, hii itakuwa siku nzuri sana kwako, kwa kuwa ina mahusiano ya jumla na wewe. Hivyo mengi yatakayotokea kwako yatakuwa mazuri, na usiruhusu, usikubali mkopo leo, yaani kutoa kitu halafu ulipwe baadaye. Kataa swala hilo, maana pesa hiyo hautalipwa, kama zile nyingine ambazo mpaka leo haujalipwa na hupewi majibu mazuri. Watu wenye nyota ya samaki wanafaa kufanya kazi za dini, kazi za uaskari wa majini, kazi za uigizaji, kazi za uhadhiri, masuala ya stationari, kazi za uandishi, upishi, kazi za unesi, muziki na sanaa ya uchezaji, pamoja na ushauri, kwa maana watu hawa wenye nyota ya samaki ni washauri wazuri sana. Leo siku ya Jumamosi, rangi ya bahati ni rangi nyeusi, rangi ya zambarau pamoja na rangi ya kijivu. Hivyo basi wewe unayefuatilia masomo yetu haya, na kushauri katika siku ya leo ya Jumamosi kuvaa rangi mojawapo miongoni mwa rangi ya zambarau, rangi nyeusi au rangi ya kijivu. Nikukumbushe kuwa kama bado hujasubscribe, basi hebu subscribe channel yetu ili tuendelee kuwa pamoja katika kupeana elimu juu ya nyota na maumbile kwa ujumla, ili kuweza kujitambua na kufikia mafanikio ya mwaka huu wa 2024. Nikutakie wakati mzuri wa ufuatiliaji wa masomo yetu ya sasa pamoja na yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.